ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Habari zenu waandishi wa habari. Natumai kabisa amjambo na mnaendelea salama kabisa. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Deusdedit Isaac Soka. Ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu na pia ni mwananchi wa Tanzania ambaye ni Mtanganyika kabisa. Waandishi wa habari, nimewaita hapa baada ya kuona statement ya Afande Muliro, polisi, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ambapo amesema hakutakuwepo na maandamano siku ya Jumatatu tarehe 19 2023. Lakini pia anasema taarifa zimeshafikishwa kwa muhusika. Muhusika nilipeleka barua siku ya Jumanne ya wiki hii, ni mimi hapa Deusdedit Isaac Soka, ambapo nilipeleka kabisa barua kwenye ofisi ya kanda maalum ya kipolisi ya Dar es Salaam. Na nilipopeleka barua siku ya Jumanne wakaniambia nirudi siku ya Jumatano. Nilifanya hivyo hivyo siku ya Jumatano. Jumatano wakaniambia nirudi tena Alhamisi. Alhamisi nikarudi tena. Niliporudi Alhamisi wakaniambia kwamba barua yako inapaswa uipeleke Temeke sehemu unapokaa kwa OCD, na changamoto yoyote utakayoipata utatupigia simu au utaturudia. Na kwenye barua yangu niliwaambia kabisa jeshi la polisi, mimi kama mwananchi na kama mwanaharakati wa Tanzania ninataka kuandamana siku ya tarehe 19 nikipinga mkataba na uwekezaji ambao ni uwekezaji wa kinyonyaji kati ya DP World na TPA. Kwa sababu sisi kama Tanzania, kama nchi, hatuwezi kuingia mkataba na Dubai. Naweza nikatoa mfano kidogo. Dar es Salaam na Kampala wanaweza wakaingia mkataba kwa sababu yote haya ni majiji. Lakini Dubai sio nchi, Tanzania ni nchi. Unaingiaje mkataba wa namna hiyo? Lakini pia huu mkataba una vifungu vingi ambavyo tayari tumetangulia kusema ni vifungu ambavyo vinaenda kutupoka sisi bandari zetu zote. Kwa sababu unaposema kwamba huyu DP World achukue bandari zote, yani achukue Kigoma, achukue Dar es Salaam, achukue Kusini. Kwa hiyo moja kwa moja hawa vijana wetu ambao wanasomea mambo ya ship na mambo mengine kama hayo ya bandari hawawezi, hawa wasomi wanaosoma hivi vyuo vya bandari hawawezi kuongoza kati ya bandari moja mpaka zote tuwape wawekezaji. Lakini ukiangalia huo mkataba pia huo mkataba pia unaenda kutuwekea zuio kwamba kampuni nyingine haitowekeza. Tunajua kabisa kuna siku kampuni zinatofautiana kwenye ubora, teknolojia. Leo DP World inawezekana wako vizuri kwenye teknolojia, lakini kuna siku kampuni nyingine itakuwa ipo vizuri kwenye teknolojia. Kwa hiyo tutakosa kupata mwekezaji bora kwa sababu ya mikataba kama hii ambayo sisi kama Watanganyika tumesema hatuwezi kuingia kwenye mikataba kama hii. Mikataba hii ina dosari nyingi za kimuungano ambazo pia ni jambo ambalo lilonifanya nikasema kwamba tarehe 19 Juni 2023 tutaandamana. Lakini kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Afande Muliro amesema kwamba maandamano hayo Jumatatu hakuna. Mimi baada ya ofisi ya kanda maalum Dar es Salaam kuniambia kwamba niende kwa OCD, nilienda kwa OCD na barua yangu ikagongwa muhuri. Nafikiri nilivyoongea jana na vyombo vya habari niliwaonyesha barua yangu na barua yangu ipo kila mahali. Sasa anasema nimepata taarifa. Taarifa nilizozipata, nimepigiwa simu na mtu ambaye alijitambulisha ni msaidizi wa wajumbe.
Sasa sijajua kama kuna cheo kama hichi Tanzania. Yaani msaidizi wa wajumbe ndo amepewa barua yangu. Lakini hiyo barua mpaka sasa hivi sijaipata. Na kama sijaipata hiyo barua, kwa hiyo sisi maandamano yetu ya tarehe 19 2023 Juni yapo pale pale. Sisi tunailinda nchi yetu. Hatutaki kubishana na mtu, hatutaki kupigana na mtu, hatutaki ugomvi na mtu, lakini ni haki yetu ya kikatiba kulinda rasilimali za nchi yetu. Ni haki yetu na hipo kikatiba. Na sisi tutatoa wapi hisia zetu? Yaani nyinyi mnataka mpoke mali zetu, mfanye kila kitu, lakini tukiwa tunafanya yale mambo ya kikatiba ambayo yanaruhusiwa hamtaki. Lakini tumeshuhudia maandamano ya kumpongeza Rais Samia Suluhu. Hatujawahi kuona maandamano ya kumpongeza Rais Samia Suluhu kwamba ameupiga mwingi yamezuiwa na hata OCD mmoja au RPC mmoja au IGP mmoja au kamanda wa kanda maalum. Hatujawahi kumuona polisi yote amezuia maandamano ya kumpongeza mama. Sasa kama maandamano ya kumpongeza mama mnaweza kuyaruhusu, kwa nini maandamano ya kuipigania nchi yetu, kwa nini maandamano ya kulinda rasilimali zetu mnakataza na mnataka kupinga? Huu mkataba ni mkataba ambao kwa kweli ni mkataba ambao kila mtu anapaswa aumie moyoni na hawe mzalendo, ailinde nchi yake. Hata Afande Muliro ulipaswa wewe ndo uwe kiongozi wa mbele kunilinda kwenye haya maandamano ili tuweze kuilinda rasilimali zetu, kwa sababu kazi ya polisi ni pamoja na kulinda raia na mali zao. Sasa kama wewe ambaye tunakutegemea kwamba ungeweza kutupa ulinzi ili sisi tukatekeleze matakwa yetu ya kikatiba ya kulinda rasilimali zetu, unatoa tamko kwamba maandamano hayapo na kusema kwamba mmenipa taarifa, lakini taarifa hizo ambazo mmenipa kiuni kabisa, mnasema eti barua ni mjumbe msaidizi. Mjumbe msaidizi, mjumbe gani? Kwa sababu tunajua sheria hata za jeshi la polisi zinaruhusu kutoa taarifa kwa njia ya kidigitali. Kwa sababu pale kulikuwa kuna anwani zangu, mngeweza mkanitumia kwa njia ya WhatsApp, mngeweza mkanitumia kwa njia ya email, ningepata ujumbe na ningeweza kusoma. Lakini nyie mmempa mtu ambaye sijui anajiita ni mjumbe sijui wa wasaidizi wa wajumbe ndiye aniletee barua, na mpaka sasa hivi sijaiona. Kwa hiyo ninawaambia jeshi la polisi waje tarehe 19 mwezi Juni 2023 kutulinda kwa ajili ya maandamano yetu. Nashukuru sana, asanteni sana, nashukuru sana, asanteni sana Watanzania. Tutaogopa kitu chochote, hii ni nchi yetu. Ninajua vitisho viko vingi, lakini bado tunazidi kupambana. Asante sana, nashukuru.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.